Cha Kambu wala sio Kiambu pale nilivyosema hapo awali. Kwingineko, kusaka kura kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 haikuwa rahisi kwa mwakilishi wa kike kaunti ya Vihiga, na haswa baada ya chama ambacho alichoegemea cha ANC kubadilisha mkondo na kujiunga upande wa Kenya Kwanza. Leo hii anajivunia kuwa utendakazi wake bomba kwa wakazi wa Vihiga uliowashawishi wengi kuwa alikuwa chaguo bora licha ya ushindani mkali kutoka kwa vyama ambavyo vinavyoegemea upande wa Azimio. Kwenye wiki ambayo taifa liliadhimisha miaka 10 ya usafi wa hedhi, mwakilishi huyo wa kike anapendekeza haja ya kuwa na mpango maalum wa kusambaza sodo haswa kwa wanafunzi kutoka familia zenye uwezo hafifu wa kifedha. Leo basi tunamwangazia Beatrice Adagala kwenye makala ya Mwanamke Ngangari Jumamosi hii.
I want to ask my honorable member to respect women.
Wengi wanamfahamu kuwa mwanamke wa misimamo thabiti. Kamwe hasiti kuzungumzia kinagaubaga yanayomsibu moyoni. Ni mcha Mungu na mcheshi. Beatrice Kahai Adagala ni mzaliwa wa maeneo ya Hamisi, kaunti ya Vihiga, kabla ya kuolewa Sabati ya kaunti hiyo. Anatupambia taswira ya historia yake tangu utotoni.
Mimi sijasoma 8 minus 4 minus 4. So nikaenda form 1, nikaenda Mudavadi Girls, popularly known as Mazu. From there I came, nikafanyia hapo form 4, nikapita, nikakuja hapa Nairobi for A levels mpaka form 6 mpaka na kuendelea na college. Nilipotoka college nikaingia kwa idara ya ilikuwa inaitwa wakati huo Kenya Post and Telecommunications. Then ilifika mahali kukawa na kusplit, ikakuwa Postal Corporation, Telecommunication ikaenda ikakuwa idara ingine. I left 208 after working there for almost 20, what, 22 years. So I left, I started biashara.
Muda wake mwingi akauelekeza kanisani, ambako kando na kuwa mwanakwaya, yeye ni kiongozi wa kanisa. Mama huyu wa watoto watatu wavulana, aidha ameongeza jamii yake na watoto wa kike anaowatunza. Kupitia mradi wake wa Adagala Foundation akafikia kusomesha wasichana kutoka jamii maskini. Aidha amekuwa mstari wa mbele kukabiliana pakubwa na walioendeleza dhuluma za kimapenzi dhidi ya mtoto wa kike. Jukumu analosema halikuwa rahisi, manake alidhamiria kupata kura za wakazi.
Nilikuwa na tembea kabisa nalete shida mpaka watu wanasema huyu anataka kiti ya wamama na anafungafunga wanaume na wakafungwa kweli kweli. So watu wakiniona mpaka mtu anasema, huyu unasikia wanasema Adagala akikupata umenajisi mtoto ujue wewe ni jela straight. So hiyo ndio ikawa kazi yangu, kusomesha wasichana wa yatima. I'm a very happy mother. I didn't have any biological girl of mine, but nimesomesha wasichana wengi wamemaliza university.
Mwamko mpya kwake ukawa mwaka 2017. Alifanikiwa kupata kiti cha mwakilishi wa kike kwa mara ya kwanza bungeni, lakini mambo hayakuwa rahisi kwenye uchaguzi uliopita, na haswa baada ya chama chake cha ANC kubadili msimamo na kuingia kambi ya Kenya Kwanza. Lakini anasifia tajriba yake kama kiongozi ambaye ilishawishi wapiga kura kumrejesha afisini licha ya ushindani mkali.
So I had gone to Luanda, mimi niko Luanda, simu nimeput off, like right now vile sina sahi, but nilikuwa nimeput off. And when I put it on, congratulations, congratulations. I was wondering, congratulations for what? The then DP has announced I'm the regional coordinator, presidential campaign to Western region. I was wondering, why me and a woman and their men? He could have taken on men. So we were a number of us, Ababu, Mimi, na Governor Bungoma. So we started the campaigns, we finished, and even in me, I was being I'm reserved. Nauliza Mudavadi, are you sure you made the right decision? I this is the right decision. This is the government. And for real, this is the government we are in now.
Kwenye wiki ambayo Kenya iliadhimisha miaka 10 ya afya ya hedhi, Adagala alikuwa miongoni mwa wanawake waliojumuika na wanawake wa matabaka mbalimbali kutoa msaada wa sodo. Anasema mikakati ipo kuhakikisha suluhu ya kudumu inafikiwa kuhusiana na kupatikana kwa sodo.
Hiyo kitu tumeongea na rais, kuna wakati tulikuwa kwa mkutano kule Naivasha, tukaongea naye tukamwambia ikuwe tu kitu kama isikue ati oh, zinakuja leo zinapotea, ikuwe kitu kama like it's just a continue, ikuwe kila wakati tu zikuwe tu na ndio mtu akiwa na shida hiyo anachukua. So ni kitu tunataka hata tulikuwa tunauliza kama itawezekana hata small industries zikuwe kwa kila county so that wao wakimanufacture zikuwe tu zile za kuuza na zile za kudistribute kwa shule zikuwe.
Adagala ambaye anaenzi sana kilimo, mara kwa mara utampata shambani, kando na kuwa mfugaji wa kila aina ya mifugo wa nyumbani. Aidha anakuza vyakula mbalimbali, shughuli anazosema zinamsaidia sana na haswa kwenye mazoezi ya mwili. Anasema familia yake imekuwa ya msaada mkubwa kuwafikia malengo yake kama kiongozi.
Mzee sisi ni kama mapacha, mtu na kibeti, hatuachani. It's only that kama kuna ako very busy with other things, kwa sababu lazima ashughulike, ako pia na kazi zake zenye anafanya, ndio utakuta tuko mbali. Na mimi hata nyumbani nikikuja hapa bunge naingia hapa Tuesday, naingia bunge Thursday, natoka bunge ndege barabara, nimeenda nyumbani. So sio siku mingi sana, na ama saa zingine ni kama ni mambo mingi, nimekaa hapa wiki moja, mzee pia ako hapa tu. We are just, mimi na Adagala tuko tu hivi, kama inaitanangaje hizi ziswa kumbikumbi.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada.